Yeah.
Leo ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inaendelea Na Young Africans dhidi ya Pamba Jiji, mechi ambayo kwa msimu uliopita ukizitaja kwa orodha timu ambazo zilimpa Young Africans pointi nyingi ama alama nyingi ni Pamba, na timu
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Masimba.
ambazo pia zilizompa magoli mengi pia ni pamoja na Pamba.
Mengi ya. Mapamba ya.
Hii inaweza kutengeneza mazingira kwamba hii ni mechi mchekea kwa Young Africans.
Kwa upande wangu sidhani kama tunaweza tukaiweka hivyo. Unajua ukiweka mechi mchekea, yani ni mechi ambayo almost ni kama imekwisha kabla ya kuanza eh? Lakini umezungumza vizuri sana kuhusiana pia labda hiyo record ya matokeo ya msimu uliopita. Ina maana mtu alikula tatu nyumbani akala tatu away, goli 6, si ndio? Ikaenda kumalizika hivyo, lakini huu ni msimu mpya, tunajua ni Yanga ambayo iko chini ya mwalimu mpya. Tumeiona namna ambavyo inachezwa kwenye baadhi ya michezo ambayo tumeiona, kwa maana kwamba kuanzia Rwanda tukaja tukaiona kwenye siku kwenye kilele cha siku ya wananchi
Mambo ya kupunguza punguza magoli hatupendi.
alafu
Ni 4, Yanga alishinda 4 nyumbani, 3 ugenini.
ni 4-3, okay, 4 alafu 3, kwa hiyo 7.
Goli 7.
Lakini pia tukaja tukaona kwa maana kwamba mchezo wao away jinsi ambavyo walicheza, uliona kwamba ni Yanga ambao bado kuna flaws zinaonekana, yani kuna mapungufu.
Sawa. Francis Baraza lakini unamjua. Hebu tuianze kwanza Pamba yenyewe jinsi ilivyo.
Yes. Mm.
Ni timu mpya by the way, tumeiona lakini mechi yake ya kwanza akicheza na Namungo.
Yeah. Mm. Yeah.
Bao la jioni kabisa ndio limetofautisha kati ya timu hizi mbili wakati inacheza na Namungo na Pamba pale.
Mm. Mm.
Francis Baraza unamjua, aina yake ya mpira, penda sana nishati, penda timu hiyo ina flow muda wote.
Yeah. Mm.
Anakwenda kukutana na kocha mpya Yanga.
Mm. Yeah.
Amejaribu kuinject kitu kipi ambacho kimewagawa baadhi ya mashabiki. Wengine wanaona kama okay, tunahama.
Yeah. Mm.
Wengine wanaona kama ni mpira ambao hawavutiwi nao kutokana na Yanga ilivyo.
Haya. Mm.
Unaweka kwenye nafasi gani Pamba? Kwa sababu umesema inaweza isiwe mechi mchekea hivyo.
Mm. Yeah.
Unaweka kwenye nafasi gani?
Nafikiri kwamba naweka kwenye nafasi ya kuja kutuonyesha ushindani. Yaani kwamba sisemi 100% kwamba wataenda kuvuna alama tatu ama sisemi kama 100% wanaenda kupoteza alama tatu, lakini kitu ambacho nadhani nina uhakika nacho watakuja kupambana. Yaani kuna ushindani ambao tutauona ndani ya uwanja. Umezungumza kwenye benchi, uwepo wa Francis Baraza ni mwalimu ambaye timu zake kwa asilimia kubwa anavyojenga, utashuhudia power play ndani yake, lakini pia utashuhudia kwa maana kwamba zile patterns za kiuchezaji, namna ambavyo wanatoka kwenye eneo moja la kiwanja kwenda kwenye eneo jingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza mashambulizi. Kwa hiyo nategemea kuona aina hiyo ya soka, licha ya kwamba Pamba na Baraza hawajakuwa kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Lakini nategemea kuona kwamba kwa sababu ile ndio falsafa yake, ina maana kwamba hicho ndio kitu ambacho tutaanza kukiona. Sasa tofauti itakuja, je, kitakuwa tayari kimepikwa na kuelekea kwenye ukamilifu kwa kiwango gani? Ni asilimia 60, 70, 40 au ngapi? Hiyo ndio kitu ambacho kitatofautisha. Lakini picha ya jumla natarajia kuiona Pamba ambayo itajaribu kucheza soka la kuvutia dhidi ya Young Africans, lakini unasema focus ya kwanza itakuwa kwanza ni kuhakikisha kwamba kwenye ulinzi wanakuwa wako imara zaidi.
Wako imara.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho natarajia kukiona. Naamini wakicheza pia hivyo, kuna namna ambavyo wataipatia Young Africans ugumu, kwa sababu tumeiona Yanga chini ya Romain Folz ni kama ni timu ambayo unasema kwa asilimia kubwa inacheza kwenye mid block zaidi, ndo mahala ambapo wanaenda kutengeneza tunasema ile pressure kwa kiwango kikubwa. Yani namna ambavyo wanacheza na wapinzani wao, utaona hawaanzi kuwa aggressive wakiwa juu, lakini wanakuja kuanza kuongeza pressure wakiwa kwenye eneo la katikati ya kiwanja.
Yeah.
Kwa maana kwenye mazingira ya namna hiyo, ina maana hiyo ni timu ambayo inasubiri pia mpinzani ajaribu kufanya build up ili aache magepo, alafu wenyewe wakiupata mpira kwenye transition hapo waweze kumshambulia kwa haraka kulingana na nafasi ambazo zimekuwa zimepatikana.
Wakapambania hapa.
Sasa kwenye soka la aina hiyo au mfumo wa namna hiyo, ina maana huu ni mfumo ambao hizi timu zinaweza zikacheza kwenye mizania ambayo unaweza ukaiita kama ya kuviziana kidogo, lakini sasa Young Africans atakuwa na edge kubwa kutokana na quality ya timu alionayo. Kwa hiyo hiyo ndio picha ya kwanza ambayo natarajia kuiona kwamba nguvu iko kwenye eneo la katikati. Kuna namna ambavyo tunasema kwa maana kwamba ya Pamba Jiji hawatakuwa suffocated sana kwa muda wote wa mchezo, unless kama labda mwalimu ataingia kwenye zile dakika 15 za kwanza atakavyoiona timu, alafu amue kucapitalize kulingana na madhaifu au mapungufu ambayo atakuwa ameona. Kwa hiyo kwangu huu ni mchezo ambao nategemea kuona ushindani. Yaani ushindani ni kitu ambacho nategemea kukiona, lakini pia sidhani kama nitashuhudia magoli mengi sana kwenye huo mchezo, sidhani. Unless kama labda mwalimu aweze ani surprise kidogo, kwa sababu Ufanisi wa washambuliaji wa klabu ya soka Young Africans umekuwa sio imara sana, lakini aina ya mfumo wa mwalimu ambaye anacheza kwa tahadhari ya kutaka kuzuia, ina maana kwamba pia hawezi kuwa na commit namba ya watu wengi sana mbele, si ndio? Na unapokuwa ukiwa na idadi, unashambulia kwa idadi ndogo ya watu, kwa asilimia kubwa inakupunguzia nafasi ya wewe kupata mabao mengi. Na Roman, na uhakika kwamba huu ni mchezo ambao kitu cha kwanza, focus ya kwanza ni kuvuna kwanza alama tatu kabla ya kuanza kufikiria idadi ya mabao. So nadhani hiyo ndio picha ya kwanza ambayo najaribu kuiona. Lakini kwa Francis Baraza ina maana ni mchezo ambaye kwake objective yake ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hapotezi huu mchezo. Yaani Baraza anakuja kwenye mchezo akicheza kwa lengo la kutopoteza kwanza mchezo kabla ya kuanza kufikiria kushinda, si ndio? Kwa maana kwamba kama atafanikiwa kujaribu kumanage game kwenye ile game management yake na wachezaji wake wakifanikiwa kupata ile rhythm ambayo anaona kwamba hii inaweza ikanisogeza ikanipa kitu, ataendelea kucheza kwa tahadhari kubwa zaidi. Yes.
Mi katika vitu ambavyo huwa mara nyingi na vipima kwenye hizi mechi zinapokutana timu zenye uzito wa juu na uzani wa chini kidogo, huwa najaribu kuona mwalimu anataka nini, wachezaji wanatimiza pia mahitaji yake kwa kiasi gani. Sasa haya yote mawili ambayo mimi natamani kuyaona yanaweza kuwa yameathirika kiasi gani na jana Pamba kukosa time ya kufanya maandalizi ya mwisho mwisho, yanaweza kuathirika kwa mantiki hiyo kwamba leo watu wanaweza wakaenda wasio wamepata ujumbe usio umefika vizuri, yani mwalimu asiwe ana uhakika nani atatimiza nini kwa wakati gani.
Kwa kushindwa kufanya mazoezi vizuri jana. Sidhani kama inaweza kuwa ni sababu ya kumfanya mwalimu ashindwe kupata kitu bora kutoka kwa wachezaji wake, kwa sababu naamini kwamba
Lakini mara nyingi nimekuwa nikikusikia pia ukiwa unasema small details matter, yani zile vile vitu vidogo vidogo pia huwa vinakuwa na maana.
yes, of course. Tunasema kuna vile vitu ambavyo ni kipaumbele unatarajia kuvifanya labda kwenda kwenye uwanja wote wa mazoezi, kwamba kuna vile vitu ambavyo umeviweka front zaidi kwamba ndio vya kwanza kufanya. Ukishindwa kuvifanya unarudi kwenye vile vya ambavyo vilikuwa ni basic vya kwanza, kwamba tulishindwa kufanya kitu hiki hapa, kilikuwa kwenye plani yetu, ni kwa sababu imeshindikana, hebu tuhamie kwenye hiki hapa, tufanye hiki afu tuone kama kutakuwa kuna uwezekano tutafanya hiki kingine na maisha mengine yataendelea.
Basic.
Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa Pamba haiwezi kuwa na athirika sana kwa jana kushindwa kufanya mazoezi vile, ni kwa sababu ni aina ya timu ambazo huwa wanafanya mazoezi, wanakuwa na program zao, lakini mara nyingi huwa program zao ni zile ambazo zimekamilika. Yaani kwamba wakianza kufanya program zao, kama ni mwalimu anataka kitu fulani, wanakifanya moja kwa moja. Unakuta ni tofauti na hizi timu zingine ambazo unakuta kuna vitu kwanza lazima viwepo, yani lazima kuna baadhi ya facilities wawe nazo. Kwa mfano ukiwatazama Simba wakienda kwenye uwanja wa mazoezi na timu zingine, au Yanga akienda kwenye uwanja wa mazoezi na timu zingine, unakuta tu hata zile tu nini unasema vile vitendea kazi wanavyoenda navyo, unakuta wanaenda na vitu vingi kuliko hata hizo timu zingine.
Vitendea kazi.
Yaani tofauti hata na Coast, ukienda mazoezini, ukiona sijui Namungo, ukiona sijui Pamba. Yaani vile vitu vya kufanyia tu mazoezi vyenyewe sio kama
Yanga si wanaenda mpaka na AI eh?
Kwa hiyo sasa wao ndio maana nikasema wao wanafanya mazoezi complete. Tofauti na hizi timu zingine kama Simba, una vile vitu vyote ambavyo wanaenda navyo, au Yanga, vyote wanavyoenda navyo vina session zake. Kwamba muda fulani tutafanyia hiki hapa, muda fulani tutafanyia mazoezi hiki hapa, muda fulani tutafanyia mazoezi hiki hapa. Sasa wale ndo mara nyingi huwa wanaathirika. Kwamba mnaweza mkafika sehemu mnataka kufanya kitu fulani, kutokana na mazingira mkashindwa kukifanya. Mkishindwa kukifanya inabidi mwalimu aje na plani B. Lakini timu hizi zingine unakuta sasa ni koni tu pale, mipira, washamaliza kazi.
Na
Kwenye ligi kuu nimalize na wewe Alex, kwa muda mrefu kidogo Yanga hatujaiona ikicheza usiku. Nafikiri msimu uliopita ilikuwa ni mechi za kwanza kwanza eh? Sidhani kama zinazidi hata wa Azam Complex.
Ya ambazo walitumia sana uwanja wa Azam Complex
Baada ya pale nafikiri wakaja KMC ambao hauruhusu mechi kuchezwa muda ambao taa zinahitajika.
KMC.
Tunakwenda kuona kitu gani kwenye nyakati ambazo tutakwenda kuishuhudia Yanga kwa muda mrefu ikiwa haijatumia mechi zake kuchezwa usiku, inakwenda kucheza usiku?
Nafikiri sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kubadilika sana kwa wachezaji wa Young Africans kutokana na muda wa mechi kuchezwa, kwamba wamecheza mechi nyingi si mchana afu wanakuja kucheza mechi ya usiku. Sioni kama kuna mabadiliko makubwa kwa sababu Yanga na wachezaji ambao wameshacheza kwenye nyakati zote. Labda kama hii mechi ingechezwa saa 8 mchana, hapo pengine timu ingeweza kuathirika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni muda ambao hawajawahi ku experience kwenye tangu wamejiunga na klabu ya Young Africans.
Okay.
Inawezekana kwenye ligi walizotoka huko wamewahi kucheza huo muda, lakini kwa hapa kwa Yanga haijawahi kutokea.
Lakini pia na joto la Dar es Salaam na nini haijawahi kutokea hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ingeweza kuathiri, lakini muda wa saa 1, saa 10 ni muda ambao hawa wachezaji wa pamoja na kwamba wana muda mrefu hawajacheza, lakini haiwezi kuwafanya washindwe kuwa na performance bora.
Na hiyo nafikiri ni kwa ligi, eh? Mashindano mengine wanapata pia.
Wanapataga hiyo muda, yes.
Yeah, na Tagato hapo nilikuwa natamani kukazia kitu kidogo hapo, hususan kwenye swala la kwanza ambalo alizungumza Alex Ngereza kuhusiana na Pamba Jiji kushindwa kufanya mazoezi
Mazoezi hayo.
Leo. Kushinda jana ile.
jana. Yes, niseme tu yani ikitokea Pamba Jiji wakakosa matokeo chanya katika mchezo wa siku ya leo, alafu akasema kwamba kutofanya kwa mazoezi kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwao jana ndio ilikuwa sababu, huo ni uongo. Sio, unaelewa? Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa hali ya kawaida mazoezi ya mwisho kwenye viwanja ambavyo vinaenda kuchezea mechi, mara nyingi huwa unasema unaweza ukaifananisha kidogo tu na pitch feeling, kama ambavyo unajua kwenye pitch feeling tunasema huwa wachezaji wanakuja kutembea kwenye ule uwanja kwa ajili ya kuona kwamba uwanja uko kwenye namna gani. Unajua kuna viwanja vingine unaweza kukuta kuna sehemu fulani labda mpira unakimbia zaidi, si ndio? Kuna sehemu fulani yani hivyo, lakini Pamba hawana ugeni sana na uwanja wa Benjamin Mkapa licha ya kwamba umefanyiwa maboresho, si ndio? Lakini pia hata kunako siku ya jana ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa utegemei kwamba labda mwalimu anaenda kuimpose kitu kipi, yani kwamba kwenye mbinu sasa mwalimu anakuja na kitu cha tofauti kwamba tunaenda kucheza kwenye na dhidi ya Yanga, sasa muda huu ndio tutafanya hiki na hiki na hiki, yani tunapokuja kucheza
Sasa unaweza kukuta mwalimu amepata za kiintelijensia huko, watu wamemwambia bwana kuna fulani anaanza. Sasa yule fulani yule mwalimu
tutamkabili kwa namna gani?
Au labda ile pichi jinsi ilivyo.
au kuna injury au mwalimu labda kwenye ile press amesikia bwana mwalimu anamtaja mtu fulani bwana hatakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu ya majeraha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu anaona kama yule hayupo, hebu tuweke kitu fulani walau dakika fulani hizi.
Sasa hasa unaona, kwa hiyo ambacho unakizungumza mara nyingi ndio maana tunasema kuna ile siku hizi mnasema soka ni more of blackboard and chalk, au kalamu na karatasi, mara nyingi ni kwa asilimia kubwa.
Yes.
Kwa mfano unapokuwa unamzungumzia kuhusiana na mchezaji labda Mohamed Doumbia, unajua sifa zake, unajua kile ambacho anaweza kufanya na unakuwa na mpango wa kutaka kuja kumzuia. Kumbuka kwenye timu yako hauwezi kuwa na Mohamed Doumbia ambaye kwamba utasema sasa in practice hapa wewe fanya kama Mohamed Doumbia alafu tukuzuie tupate hiyo feeling ya kwenda kukutana na Doumbia, si ndio? Sana sana itakuja ni ile theory kwa kueleza zile sifa alizonazo, na kwa sababu tayari timu yako kuanzia mwanzo mlishafanya mazoezi, ulishatumia mifumo ambayo mnataka kuitumia kama team, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari kwenye akili za wachezaji wanakuwa wanajua kwamba mimi kwa majukumu yangu mwalimu anavyotaka nicheze natakiwa nifanye hapa, niende hapa, niishie hapa, si ndio? Kwa hiyo kwenye mazoezi ya mwisho mara nyingi kwanza ni mazoezi ambayo hayawi na intensity kubwa, sio, unaelewa? Kwa sababu kwanza mnaenda kwenye game, kuna kuumia, kuna vitu vingine kama hivyo, si ndio? Mnachofanya ni ile tu yani formalities. Ndio maana kuna timu nyingine hata huwa hata hawahangaiki kufanya kwa maana ya hayo mazoezi ya mwisho. Ndio maana unasikia hata kwenye nani ni option kwamba kuna watu wanaweza wakafanya, wengine hawawezi kufanya. Kwa sababu uhalisia ni kwamba ni kuwa tu familia na yale mazingira ambayo mtaenda kucheza game yenyewe.
Mechi ya.
Lakini kwenye upande wa mbinu, mifumo sijui ni vitu ambavyo mara nyingi unakuta tayari vimesha kuwa set up. So kwa siku ya jana mimi siamini kwamba ilikuwa ni sehemu ya kwamba kusema kwamba sasa Pamba Jiji wanaenda kuintroduce kitu cha kwenda kuwakabili Yanga. Na ndio maana kama unakumbuka hata zile video ambazo ulikuwa unaona, asilimia kubwa walikuwa wana trot, wanapasha, wanafanya nini, wana stretch na vitu vingine kama hivyo.
Very true.
Yes.
Kwenye mashindano mengine tumemwona Romain Folz na namna ambavyo amejaribu kuiset timu yake icheze. Hii itakuwa ni statement ndani ya ligi sasa kwamba nitakuja hivi kwenye ligi. Bila shaka kwenye hii wengi tutakaoenda kumtazama tutakwenda kuona akiwa anatupa ujumbe wa namna ambavyo atakuwa anacheza mechi zake za ligi.
Inawezekana akatupa hiyo, lakini mimi ambacho nakiamini siku zote kwa makocha. Unajua huwa kila kocha anakuwaga na falsafa yake, alafu pia kila kocha, alafu pia kila timu inakuwaga na falsafa yake. Sasa kocha unavokuja sasa utaamua niende na falsafa ya club kutokana na wachezaji waliopo pale, au nije na falsafa yangu kutokana na wachezaji ambao wako pale. Nimemwona Romain Folz kwenye michezo mitatu ambayo imetoa ladha ya kimashindano. Sio, umeelewa vizuri? Mechi tatu ambazo zimeleta ladha ya kimashindano. Kwa maana mechi yake ile na Bandari, mechi yake na Simba na mechi yake na Wiliete Benguela. Achana ile mechi ya kwanza na ya Rayon Sports ambayo ilikuwa ni anaocheza Rwanda kule. Kwenye hizi mechi tatu hakuna tofauti kubwa sana kati ya Yanga iliyocheza na Bandari, iliyocheza na Simba, iliyocheza na Wiliete. Tofauti yao ambayo imeonekana ni ile tu kisaikolojia tu kwamba kuna sisi tunacheza na Simba. Kwa kucheza na Simba hii ni dabi.
Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo mchezaji atakiwa ku react uwanjani, speed inapaswa kuwa kubwa, lakini kimbinu ulikoona timu iko vile vile tu, muundo wake ni ule ule tu.
Sawa.
Sasa kwenye mechi hii dhidi ya Pamba, ni mechi ya kwanza ya msimu. Inawezekana kwa sababu anacheza na Pamba na kamzidi Pamba quality kwa kiasi kikubwa sana, anaweza bado akapata matokeo mazuri, lakini akawa anacheza pia kwenye system kama ile ile ambayo ametumia kwenye michezo iliyopita, lakini akapata matokeo mazuri.
Okay.
Lakini inawezekana pia Yanga ikabadilika kabisa tofauti na vile ambavyo tumeshuhudia kwenye michezo iliyopita. Sasa mechi dhidi ya Pamba ni mechi ambayo mabadiliko yanaweza yakawepo. Sasa haya mabadiliko ya mchezo dhidi ya Pamba yanaweza kawa labda ni mabadiliko hasi au chanya, lakini bado yakawa hayaathiri matokeo moja kwa moja.
Mimi bana, mimi ninachokitaka tu timu zetu hasa hizi zenye uzani wa kati au uzani wa chini,
Yeah.
kuna namna pia wanatakiwa ku up socks. Yani
Yeah.
Yeah.
unaweza unaingia of course dhidi ya Yanga, yani lazima utazuia.
Ni favorite, yeah.
Yani mara nyingi utazuia tu.
Lakini
Basi tuonyesheni basi mnazuia, yani tuonyesheni kweli basi kweli
yeah.
Unazuia kweli.
moment ile ya kuzuia. Unaelewa? Yani sometimes mpaka kaa hapa hatusemagi tu ukweli, lakini moyoni unasema da, vipi jamani?
Unakuwa unajua hii game ni kama imesha.
Lakini naomba niongeze pia kitu kimoja kidogo tu. Unajua Baraza ni aina ya makocha ambao mara nyingi huwa wanajua sana kucheza mechi kubwa. Kama unakumbuka wakati yuko na Biashara United Mara, aliwasumbua sana Simba na Yanga, na Azam FC alidondosha alama.
Lakini years, miaka mingi imeshapita, unajua hapo.
Sawa, unakumbuka akiwa na Kagera Sugar mpaka Simba alidondosha alama pale.
Ndio aliwafungaga Simba
Yanga pia akapata sare mechi moja, Azam akafungwa kabisa mechi moja. Na ni mwalimu ambaye naamini kwamba anajua kabisa kwamba quality ya hizi timu zake ya Pamba haitofautiana na ile ambayo ni ya Biashara na ile ambayo ni ya Kagera Sugar. Kiasi kwamba ana uwezo pia wa kuja na timu hizi hizi ambazo quality zao, level yao hasa hivi of course kuna improvement kidogo ya Simba na Yanga kwenye swala la ubora. Kuna namna wameji adjust juu kidogo. Maana yake ana uwezo wa kujikaza bado akatoa mechi nzuri, pamoja na kwamba anaweza kufungwa, inawezekana akafungwa kwa asilimia kubwa, mimi naamini kwamba anaweza kupoteza mchezo, lakini bado ana uwezo wa kutoa mechi nzuri.
Sawa.